Welcome members of the press. Leo tumeita hii mkutano sisi kama Donkey Owners Association of Kenya, ama namna gani?
Owners Association. Yes. Punda.
Kwa hiyo ni punda, hiyo Donkeys Association. Tunataka kushukuru Cabinet Secretary Peter Munya ambaye anaenda kuimplement na ni yeye aliban hii maneno ya kuchinja na kuuza punda.
Yes. Yes.
Tunataka kushukuru kwa sababu ya point number 1.
Yes.
Watu wanaiba punda huko kwa area yetu.
Yes.
Wamama yetu, nikisema mama kwa lugha yangu ni bibi, sio ile yenye alizaa mimi, hiyo nitatumia jina ingine.
Mama.
Mama. Ne kibiyweli sisiba. Kero. Sasa ile kitu tunataka kusema ni kwamba mabibi zetu wanaumia sana kwa mambo ya punda ikiibiwa, wanaenda mpaka mtoni kubeba vibuyu ya maji, and it is very hectic sababu mtoni ni mbali. So tunataka kushukuru Cabinet Secretary Munya kwa kuban hiyo maneno na pia kusema ya kwamba please implement the ban, kwa sababu punda inasaidia watu sana. Kwa nini uende uchinje punda? Na nasikia hata hii wakora hawakuli nyama. Kaka, nasikia wakuli nyama, wanachukua ngozi hii kama hii Chinese yenye wanachinja hapa Mogotio, wanachukua ngozi wanaenda kutengeneza ati dawa ingine inasaidia nguvu za kiume. Nguvu za kiume unaweza pata kwa kukula mursik ananenyi.
Yes.
Exactly.
Exactly.
Yes.
Sio lazima uende kukula punda, ama unafikiri kwa sababu punda inakaa na hiyo nini yake hiyo ati itakuwa na. We are telling CS Munya, please implement the ban. Kongoi mising, we don't want to continue with the press conference because we are maintaining self-isolation mechanics by the government.
Yes.
Hiyo mambo ya kutotembea, social distancing.
Social distancing.
Asante sana na Mungu abariki watu ya magazeti.
Asante.